E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, ni siku mbili tatu hatuko pamoja na nini, lakini nimerudi kwa kasi ya 4G. Tena hii sio kasi ya 4G jamani, ni kasi ya 10G, au sio? Kama penzi la Diamond Platnumz na kale karembo ambako anakaimbia, anasema kwamba wanaosema mimi na Gwiji na Zuchu sio kweli, penzi letu liko speed ya 10G. Ukiachana na hayo mambo bwana, nataka tuanze hapa na Mange Kimambi, ndo nimeamua nikupitishe huku tuweze kuona mawili matatu ambayo mwanadada huyu bwana akaweza kuyazungumza, na sasa hivi hapa nataka tuanze na ile ambalo amelitoa kwa Wema Sepetu, amekuja naye kuligusia na nini. Tunafahamu penzi la Wema Sepetu pamoja na Whozu linazidi kuiva kile itwayo leo. Penzi hili bwana linazidi kunoga kweli kweli, na watu wanasema kwamba waendani, lakini ndo hivyo siku kwao zinazidi kwenda, wanaotarajia wataachana, ndo hivyo inazidi kula kwao. So penzi linazidi kutaradadi, penzi linazidi kuwa la moto kweli kweli. Wema Sepetu pamoja na Whozu, Wema Sepetu pamoja na Whozu. Naona bwana kule kwa Tunda tuliona Fred Vunjabei alisema Tunda pamoja na Whozu yani wote hawatakani. Unaona bwana, Fred Vunjabei anasema kwamba mimi nilitarajia labda ni wamekosana tu, watakuja wasameheane na kila mmoja kuanza kuonesha matamanio kwa mwenzake, lakini wote wakaonesha kutotakana. Whozu hamtaki tena Tunda na Tunda naye hamtaki Whozu. Baada ya kusikia hivyo Tunda alipaniki kweli. Fred Vunjabei kusema eti Whozu hamtaki Tunda. Tunda alichukia kweli kweli, akasema yani huyo mtu wenu kila siku ananisumbua, alafu leo unasema eti oh anitaki. Sasa ukiachana na hiyo story, Whozu bwana akaweza kumpatia Wema Sepetu macho matatu iPhone 14 ambayo imetoka hivi karibuni. Gharama yake ni zaidi ya milioni 4 na kitu au milioni 4 hapo. Sasa huyu Whozu watu wasije wakaona kama ni mtu ambaye anamtegemea sana Wema Sepetu, hana kipato na nini, kwa sababu watu pia wanaongelea sana kipato chake kwamba bwana hana kipato, labda Wema Sepetu ndo anamrisha anamtunza na nini, lakini ni msanii anafanya kazi vizuri na mashow, kila show waga yupo kwenye mafiesta haya karibia yote amekuwepo mwamba, kwa hiyo anapata hela. So amejibanabana akamnunulia mpenzi wake iPhone macho matatu 14 na baada ya kumchukulia Wema Sepetu amekuja na kuipost na kusema kwamba my iPhone 14 kama Bugatti, Range Rover no, nyumba no. Anasema thank you Amol, alafu akamtagi pale Whozu. So Wema Sepetu anasema hana shida na Range Rover, hana shida na majumba jumba. Anasema macho ya hiyo iPhone yake 14 ni kama Bugatti, ni kama gari aina ya Bugatti. Mange Kimambi bwana, baada ya kuona hayo mambo akaja akasema kwamba Whozu jamani amemnunulia Wema iPhone 14. Kumbe tangu iPhone 14 itoke Wema alikuwa bado hajaimiliki. Weka emoji kama ya kujiuliza. Anasema yani kazidiwa kabisa mpaka na Paula. Alafu Wema Sepetu, hebu tuache kidogo, eti utaki renji wala utaki nyumba, serious? Anasema yani sema tu kwamba Whozu hana uwezo wa kununulia hiyo renji wala kukujengea nyumba. Uwezo wake ndo umeishia hapo hapo kwenye iPhone 14 na isikute umejinunulia mwenyewe alafu unakuja kutuambia huku eti umenunuliwa. Mange Kimambi bwana, tunafahamu aga hapatani na Wema Sepetu, kwa hiyo usishangae kuona ni mtu ambaye anampinga sana kwamba bwana oh, eti unasema utaki nyumba, eti unasema utaki range. Na kweli kuna watu ambao wako hivyo. Ukuta mtu analizika na kile kidogo akipatacho, yale mavitu makubwa makubwa anawaachia wenye nazo, unaona bwana, lakini yeye analizika na hicho akitakacho. Komenti za waja hapa ni nyingi kwelikweli, ambapo Anande amekuja na kumwambia kwamba Chimama, kesho namuomba Manunu wangu na apendeze. Huyo ni Nandi anasema Chimama, kesho namuomba Manunu wangu na apendeze. Wema Sepetu akaja akasema dereva usike baby, chapu ataletwa. Yakaja akasema Wema Sepetu hizo hiyo simu umejinunulia. Ezekiel akaja akaweka emoji ya love. Wema Sepetu akaja akasema hebu kafundweni kwanza, maana nime hawazidi mpaka dhambi jamani. Wema Sepetu sijui amemwambia nani tena jamani, kamkwaza nani tena. Hapa mwingine akaja akasema hivi, Wema Sepetu, kwa level yako wewe ni kufurahia iPhone kweli?
Huyu akaja akasema Wema hivi Mbappe akija utamkataa? Yakaja akasema hiyo umejinunulia. Kwa sababu kwamba hebu acha hizo Wema Sepetu. Yakaja akasema kwani nataka kuwauliza nyie wanawake mliofundwa hamjafundishwa kujisafisha? Maana mi mwanaume wangu anisifia sana kuwa ni msafi pamoja na kucha zangu. Do. Yakaja akasema sio range no. Yaani kwamba huwezi na hauna hela ya kununua hiyo range. Kwa sababu kwamba Wema kweli umeshuka, umefikia stage unapewa iPhone na pia unafanya sherehe. Du, anasema kwamba ukipewa range kama Hamisa itakuwaje? Kwa sababu kwamba anasema kwamba huyu aliyesema Wema Sepetu amejishusha sana, atakuwa yana tamaa za maisha yeye, sijajua kapewa nini mpaka sasa, kuja kuanza eti kumshangaa Wema kwamba amepewa iPhone na kufanya sherehe. Kwa sababu kwamba hivi wewe Wema sasa hivi ni wa kushangilia kweli kupewa simu. Kwa sababu kwamba hivi Wema Sepetu unajua kuwa Feitoto hatunaye kwa sasa pale Jangwani. Hizi nguvu za kufurahia kuweka kucha ndefu unazitoa wapi? Yakaja akasema sasa chimama, hizo kucha sutamparua chibaba kwa mipupu. Yakaja akasema kwamba sema we dada Wema, kwa level yako sio ya kuringishia iPhone 14. Maisha yako yapo level ya juu sana ise. Yakaja akasema mimi nakuombea heri na kipenzi chako. Yakaja akasema kwamba yani Sepetu unazawadiwa iPhone 14 Disemba huku Apple Januari wanatambulisha iPhone 15. Kwa sababu kwamba hivi subiri kwanza, bado tunatafuta ukweli kuhusu Feitoto. Anasema huku bado tunamsubiri Yesu na wewe unatuambia, wewe unatutumia iPhone 14 jamani, mtatuua kwa mawazo. Hizo ni baadhi ya comment za watu. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi. Ciao.